Ndugu yangu Nyomwe,
Nipo.
kaka yangu Nyomwe.
Unazidi kuogopa mdogo wangu kuoa. Unazidi kuogopa kuoa. Mimi najua.
Mnatutisha, mnatutisha mlioko ndani.
Najua unazidi
Yaani unajua mngekuwa tukikutana na nyie, hamna makasiriko, hamna stresi, hamna mwemwele mwemwele muda wote.
Aya. Lakini mara zote mdogo wangu nakwambia hivi, sio kwamba ni 100% raha, ila mazuri ni mengi.
Ehe. Ehe. Mazuri mengi, lakini likitokea baya moja tunawaona mnatembea wenyewe mnazungumza.
Sasa ile ndo raha yake. Unajua kwa sababu gani? Ili ufaidi chakula inapaswa uwe ulikuwa na njaa.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo wakati mwingine hata ukitaka kufurahia raha ya nyumbani, ndoa, mtoke kwenye ugomvi. Ingawa ubaya wake ni kwamba kadri mnavyogombana inapunguza vitu fulani, kusema kweli. Kwa hiyo mimi na understand watu ambao wa ndani wanatamani kutoka, wa nje wanatamani kuingia. Uzuri wake ni kwamba mtu lazima akajaribu mwenyewe, na wapo tuliopata bahati.
Kabisa. Alafu sasa kingine Nyomwa, unajua sasa wewe kakaangu, najua unanitakia mema unaposema bwana, hemu hili jambo liendee, na nakuahidi siku moja utafurahi, nitaliendea.
Ndio. Liendee. Utaliendea hata kwa siku mbili.
Lakini mimi na wewe tunasimama sehemu tofauti.
Lakini na
Wewe ndugu yangu una fursa nyingi, mimi nimenyimwa.
sawa, lakini Siza umenyimwa, lakini Siza, kwa kimila mimi naamini wewe kwenu hata sio babu yake babu yako, inawezekana babu kwa maana ya baba yake mzee, si ndio?
Yes. Ndio.
Alikuwa na utaratibu wa mke zaidi ya mmoja.
Of course.
Na najua issue yako wewe unachokizungumza Siza si swala la mke zaidi ya mmoja. Nadhani pia unachokizungumza wewe ni pale ambapo mmeshindwana.
Ile ingia toka ile.
Pale ambapo mmeshindwana, maana yake binadamu huyu katoka kusini, huyu katoka mashariki.
Yes.
Pale ambapo mmeshindwana, mtu anaweza mkamwambia bana, nenda salama na mimi nabaki salama, kabla hatujauana.
Kwetu pagumu, kwetu pagumu kaka. Si unajua
Lakini sasa naziona talaka zinatokea, lakini
zinatokea lakini ni mbilinge zake. Unajua, si unajua KP, hata mtu akiwa anamiliki gari ya, kuna utani mmoja huku mjini, mtu kama anamiliki gari ya Ulaya, European car, si unajua kuiuza kidogo ni ngumu kuliko Japanese car kwenye hili soko letu, eh?
Yeah.
Si unajua, eh?
Yes.
Sasa ile wanaitaga vipi?
Ndoa ya Kikristo.
Ndoa ya Kikatoliki.
Ndoa ya Kikatoliki.
Nyomwa.
Yes.
Leo bwana tumepata request katika kitu ambacho nimekipenda katika siku za hivi karibuni. Bwana, najua tumekuwa na request, tumebeba mabalozi, tumebeba wakurugenzi, tumebeba viongozi wa serikali, wanasiasa, lakini hapa kati tunapata request fulani hivi za wenzetu na sie huku chini ambao wana vitu vingi wanavifanya, wanatuwakilisha, wanatoa huduma kwa jamii.
Wanasiasa hao. Wanatuwakilisha sisi.
Kama hapo juzi kati tulikuwa na mtu wetu, mzee wetu, mshikaji wetu Regasila wa mochwari, unajua, eh? Sasa leo bwana tumepata bahati ya kuwa na mama yetu hapo, ameturequest tumrejeshe nyumbani kwake.
Sawa. Hivi kwa kwetu sisi kwenye kuombwa usafiri, anakuwa ni mwanamke wangapi?
I say, unajua tujabahatika sana, nadhani ni wanne actually.
Anti Sadaka, wanawake sio wengi. Wanne?
Mabalozi wawili wote wanawake wa Sweden na Norway, Anti Sadaka.
Alafu yuko kuna dada mmoja tulimchukua wa finance, na mama yetu leo.
No, na yule dada mwingine wa finance, wa mambo ya fedha, Kumbe tumejitahidi bwana.
Tumejitahidi.
Mambo ya nani, inclusion.
Yes.
Yeah, so leo bwana KP tumepata bahati ya kuwa requested na mama yetu.
Sawa.
Mama yetu anatoa huduma kwenye jamii ya uganga wa kienyeji sisi tunaita.
Manake ni tabibu.
Naamini nitakuwa sijatoka kwenye mstari, atatunyoosha na ndo atatusaidia kutuelekeza ama kutufundisha. Kwa ndo ametu request bwana tumpeleke kwake.
Safi.
Sisi kazi yetu ni maafisa usafirishaji. Sasa nikasema KP tujifunze mengi kutoka hapo. Mama, natamani tuanzie hapo. Wewe unatambulika kama nani? Manake najua kimtani mtani tunakuwa tunakuita kama mganga wa kienyeji. Hiyo ipo sahihi?
Sahihi.
Ni mganga.
Ni mganga.
Okay.
Ni mganga kimila kabisa hicho.
Mimi swali langu la kwanza, hem nisaidie kunitofautishia mganga wa kienyeji na mchawi.
Mganga wa kienyeji na mchawi.
Usinicheke.
Mie huyo.
Yaani tofauti yake.
Tofauti yake.
Tofauti yake.
Tofauti ya mganga wa kienyeji na mchawi ni nini?
Mimi mganga wa kienyeji natibu binadamu wenye maradhi tofauti tofauti. Sawa? Lakini mchawi yule ambaye anaumiza binadamu. Anawanga, yani anawaloga.
Mchawi na mwanga ni tofauti.
Tofauti yake ni chache sana.
Okay.
Kwa hiyo nguvu mnazotumia, nguvu anayotumia mganga wa kienyeji na nguvu anayotumia mchawi, mnazitoa wapi?
Sisi tuna ambao uganga sio uganga, ni sisi binadamu. Sisi tumetawaliwa toka enzi za mababu, ndio tumetunuku vitu kama hivyo, vimetupanda mpaka leo tunakaa tunatibia, na tumeumwa, tumepata maradhi mpaka tukakaa chini tukaanza kutibia, lakini hatujakubali hivi hivi tu. Kusema labda ukasome uchukue elimu huko uje kutibia, hapana, katwa badani. Umeumwa sana. Kama mimi nimeumwa sana wenda azimu. Nimeumwa sana maradhi mengine kichwa nini. Nimeumwa mpaka mamangu alikuwa ananichukua ananificha.
Ukiwa mdogo au
nikiwa mdogo? Nikiwa mdogo kama miaka 5. Naumwa, yani mama, katika watoto wa mamangu walikuwa 6, wote walikufa. Wa kiume wote, tukabaki wachache, watatu tu wanawake. Sasa wale ambao wale waliokufa ni inasemekana katika familia baadhi ya baba yangu ndio alikuwa anafanya nini, anaua. Kwa hiyo nilipopatikana mimi sasa nikawa nafichwa.
Nani alikuwa anaua?
Baadhi ya upande wa baba. Alikuwa
ndugu zake, sio baba mwenyewe.
Ndugu zake kama kaka yake.
Kwani wale wanaoua wanafaidika na nini wakiua?
Sielewi wanachofaidika. Kama kula tunakula wote sawa, njaa inauma sawa, chakula tunakula sawa sawa. Sasa tuoni wanakula kitu gani?
Aya, sasa mimi niendelee.
Nakupa nakuleta. Kwenye unajua hapo pia tumepita kwenye hadithi fulani hivi nzuri. Lakini bado unadhani swali langu alijajibiwa. Mganga wa kienyeji.
Sawa, kama nimemuelewa vizuri.
Ndio.
Tukuite mama nani? Jina lako?
Mimi naitwa Bi Rehema.
Bi Rehema. Sasa kama nimemuelewa vizuri Bi Rehema, kwa sababu tulimuunganishia maswali.
Ndio.
Anasema yeye anatibu, mchawi anaumiza.
Sawa, nguvu anazitoa wapi? Kwa sababu yani swali langu ni nguvu. Yani ili uweze kutibu unahitaji nguvu fulani, na uweze kudhuru unahitaji pia nguvu fulani. Sasa sisi
Bro, ulienda kusoma?
Hapana. Kwa waamini sisi tunaamini kwamba kwa waamini wa dini tunaamini kwamba duniani kuna nguvu kubwa mbili. Kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu na nguvu ya Ibilisi, Ya Shetani.
Shetani.
Sasa nataka kujua hapo, yeye ni mganga wa kienyeji, nguvu yake ya kuwatibia watu anaitoa wapi?
Mimi nguvu yangu ya kutibia watu natokana na mizimu ya mababu. Sawa eh? Mimi nimetawaliwa na mizimu, hawa mashehe wamekuja baadaye. Naona nimekujibu hapo.
Umenijibu lakini
mimi mwenyewe pia kidogo kama bado hivi.
Bado.
Ukisema mashehe wamekuja baadaye maana yake ni nini?
Ina maana kwamba kunakuwa na watawala wawili, upande wa kitabu na upande wa mila. Mila na desturi, kuna mizimu ya mababu.
Wana nguvu sawa?
Hawa mababu wanatibia kienyeji kama mitishamba. Lakini hawa mashehe wanatibia Qur'ani.
Unazungumzia hizo nguvu kwenye kutibu maana yake.
Nasema nguvu umepata wapi? Mimi nimepata pande mbili hizi. Umenielewa eh? Kwenye mashehe na kwenye mizimu.
Vinakaa pamoja kwenye Bi Rehema, kama umeelewa swali langu na nitalileta tena na KP utanisaidia kulitengeneza. Najua wewe mtaalamu zaidi.
Ndio.
Sisi kwa waumini walio wengi ama watu wengi walio wengi kwenye kizazi hiki tumekuwa tukifundishwa kwamba kuna nguvu kubwa mbili tu duniani. Yaani usipoitegemea nguvu ya Mungu utaitegemea nguvu ya Shetani. Kwa hiyo wewe ni mganga wa kienyeji, unatibu, si ndio hivyo? Kwa mujibu wa maelezo yako unasema unatumia mizimu.
Ndio.
Mizimu hiyo, nguvu ya mizimu, wewe unaiweka upande gani? Mizimu ni nguvu inayotoka upande wa shetani ama upande wa Mungu?
Mizimu ni upande wa mila na mila na desturi toka enzi za mababu na toka enzi za Adamu na Hawa.
Mizimu ni nini?
Mizimu ambavyo ni vitu ambavyo vile ambavyo vimekufa muda mrefu, ambavyo havionekani. Unielewa? Kama mababu sisi tumelishishwa mikoba kutokana na mababu zetu walikuwa na tibu ambao wameenda mbele za haki, ambayo ile mikoba sasa ni sisi tumeilisi, ambao unaugua Kwa ajili ya mkoba ule uliochukuliwa na babu yako aliyeuacha.
Ambaye alikuwa mganga pia. Yeye alipata kwa nani? Naye pia alipata hivyo hivyo. Mwanzo wake ni nini?
Mwanzo wake Mwanzo wake ni matokeo tu yani.
kama unajua.
Maana mimi wazazi mababu zangu sijawaona, ila tu nimetokea ugonjwa huu. Nimekuta vile vitu vipo. Hao mababu wanasema hao mababu walikuwa natibu. Kama waliokuwa natibu basi wameacha vitu hivi, ndio wewe vimekupenda hivyo vitu vichukue.
Kwenye
baada ya kuchukua vile vitu na ugonjwa wangu ukapona.
Siza, najua kuna sehemu ulikuwa unataka nikusaidie.
Mimi nimevurugwa mpaka sasa hivi.
Tuendelee kuongea.
Tutajifunza mbele ya safari.
Umesema mfano mashehe wanatumia Kitabu.
Qur'ani, kitabu.
Maana Qur'an wanakusomea dua. Si ndio? Siza, hiyo maana yake ni kwamba kama maombi.
Huo upande wa Mwenyezi Mungu Maana yake Qur'an,
si ndio? Ndio sasa nataka kujua kwenye mizimu, maana huku unasomewa. Si ndio? Unasomewa. Yaani unasemewa maneno mpaka labda maradhi yako yanaondoka au tatizo lako linaondoka. Huku kwenu nyinyi mtu anapewa nini? Mizizi.
Mizizi. Kwenye mizimu ni mizizi. Ile mizizi kwamba unaotesha dawa fulani, huyu mgonjwa anaumwa kitu fulani, lakini kamchimbie mti ule. Unaelewa? Ule mti kachimbe ndio dawa yake huyu. Na kabla hajaja yule mgonjwa umeshaonyeshwa picha yote kama mnavyoonyesha nyinyi hapa. Ehe, nimeshaambiwa kwamba atakuja mgonjwa na atakuja kama wawili watatu, lakini mgonjwa ni huyu anayemleta watatu, lakini huyu wanne ndio mgonjwa mwenyewe, lakini huyu tiba yake ni ile.
Siza. Mimi naendelea. Naendelea.
Endelea.
Unafikiri katika mazungumzo kuna namna baadhi ya maswali yako yatakuwa yatakuwa yanajijibu.
bila shaka Na mimi nimeamua kuwa na ustahimilivu kidogo.
Kuwa na ustahimilivu. Unaota. Si ndio?
Ndio.
Unaweza ukaambiwa watakuja kesho watu watatu.
Ndio.
Si ndio? Imeshakutokea hiyo?
Inanitokea.
Mara kadhaa au mara nyingi au mara zote?
Kila akija mgonjwa lazima utokee vitu kama hivyo naambiwa.
Na unaambiwa na dawa ya kumpa. Dawa unayoambiwa ukampe manake ni ukachume majani au ukachimbe mzizi. Ni hivyo tu?
Hivyo.
Na yale majani yametoka wapi?
Majani si miti iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, we Siza, na huyu pia namuuliza maswali yeye. Wanyama wanaumwa?
Yes.
Wanajitibiaje?
Wanyama? Si kuna madaktari wa wanyama.
Achana na mbwa.
Wakikosa tiba wanakufa.
Achana na mbwa. Namzungumzia simba porini.
Yes.
Na wanyama wengine. Huwa wanaumwa?
Wanaumwa.
Wanajitibia.
Nadhani ndo mimea itakuwa mimea huko.
Kwa hiyo kama nakuelewa vizuri, Bi Rehema, ni kwamba ninyi kuna sehemu ambayo mnapata maarifa ambayo watu wengine wa kawaida hawayapati. Kwa maana kuna wanaojua jani fulani linatibu kitu fulani.
Ndio.
Hawa ni viumbe gani?
Hawa ni
Anayekufanya wote ni nani?
Ndio hawa luya zinatokana na hao mababu ambao wanakuletea hiyo luya kwenye mikoba yao.
Unajuaje kama ni babu?
Najua, sina naoteshwa, naambia mimi fulani nimekuja nakuletea mwanangu, kuna wagonjwa watakuja kaza kaza kaza. Kwa hiyo hawa wagonjwa dawa yake hii hii hii, na ufanye hivi hivi hivi.
Umeshakutokea hivyo babu yako anakwambia?
Sana.
Kwa babu kafa hajafa?
Mimi sijamkuta. Sijamkuta.
Sura yake unajuaje kama huyu ni babu yako?
Sura yake naijua.
Kwa nini? Kwa sababu huwa anakutokea?
Ananitokea sana.
Akikutokea anakuambia maneno gani?
Sana salimia tu, mjukuu wangu nimekuja. Nimekuja kukuletea dawa au kuna mgonjwa atakuja. Lakini mimi ni fulani.
Na ukimpa dawa kesho mgonjwa anapona.
Anapona.
Umeshawahi kutajiwa dawa alafu ukaenda kuitafuta kuipata?
Hamna. Inayotajwa lazima ipo.
Anakuelekeza sehemu ya kwenda?
Yaani hata usiku mgonjwa huyo analetwa usiku, mimi nikiamka kifika yule mgonjwa mimi naondoka na akili sio ya kwangu, naenda paka kwenye mti ule, naenda kuchukua Bila kujijua.
bila wewe kujijua.
Nakuja namtibia mgonjwa.
Wewe una dini?
Na dini? Kwani siwe na dini?
Dini yako inaitambua dhana ya mizimu?
Inatambua, kwa nini sitambue?
Masudi? Njoo hapa.
Nije wapi?